Bonge la ajali.
Baada ya hapo itabidi tutafute sehemu nzuri kwa ajili ya kupongezana kutokana na ushindi ambao tutakuwa tumeupata.
Kama nakuelewa vile.
Shemeji, vipi? Mbona umekuja ghafla hivyo? Tena hujatoa taarifa. Si ungenipigia wala hata simu nikakufuata stendi. Shemeji, kuna nini kwani?
Hapana shemeji, hamna shida. Vipi? Kathe yuko wapi?
Kathe hayupo. Kaondoka hapa tangia asubuhi. Yupo shule. Lakini hata hivyo hii ndio mida yake ya kurudi. Kuna nini kwani?
Sikia nikwambie. Mimi nimeona nisiende nyumbani. Nije huku shuleni kwa kina Kathe moja kwa moja. Hapa tunavyoongea na wewe, nipo kwenye geti la shule ya kina Kathe. Nasubiri tu atoke nimchukue ili nimlete eneo la tukio moja kwa moja. Sasa basi, na wewe kaa stand by na gari yako. Wakishatoka hapa, namchukua namleta hapo eneo la tukio, tumalize kazi kama tulivyopanga. Alafu na kengele wewe imeshapigwa. Subiri nikamchukue.
Shemeji, bado anasoma shule ile ile?
Ndio. Kwani kuna nini, mbona sikuelewi mimi?
Hapana shemeji, ngoja nimfuate Kathe shule. Nitakuja kuambia nikirudi.
Ah, shemeji.
Mbona sikuelewi? Maana toka asubuhi unanizungusha tu mara huku mara huku. Saizi unakuja kukaa hapa. Na jibu langu hujanipa. Kazi yangu utaifanya au hautoifanya?
Hivi mimi ndo nakuzungusha au wewe ndo unanifuatafuata? Kwa maana kila ninakopita huko nyuma, nikitoa mguu unaweka mguu. Inafikia hatua mpaka unanikosesha sasa raha. Unanipotezea madili yangu. Sasa nisikilize. Muda wote huo ambao ulikuwa ukinifuata nyuma nyuma, nilikuwa nikitafakari. Na mwafaka ambao nimefikia, siwezi kuifanya kazi yako.
Kwa nini?
Haina kwa nini hiyo. Niache. Chukua njia yako na mimi nichukue njia yangu. Full stop.
Kijana, ungetafakari tena. Maana nishakwambia nina mali nyingi. Na hizo mali ziko kwa mtu ambaye sio sahihi. Mwanamume ambaye ameniua mimi ili arisi mali zangu kiharamu. Na huwezi kujua kwa nini tumekutana mimi na wewe. Watu wote hawajaniona, peke yako ndo umeniona. Inawezekana ikawa ndo fursa ya wewe kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri.
Kwa nini unielewi? Angalia sasa chumba unachoishi. Maskini ya Mungu hakina chochote. Mpaka nakuonea hadi huruma. Kwa nini usifanye hiyo kazi, ubadilishe maisha yako? Nielewe unachoongea basi. Angalau basi jitafakari mara ya pili.
Hivi unaniona mimi ni mtu mwenye tamaa sana? Mimi sina tamaa kama unavyofikiria. Sina tamaa ya pesa mimi. Sina tamaa ya pesa kabisa mimi. Kwa mfano, juzi alipita mtu akanikumba, akadondosha milioni 10. Nikaziokota, nikamkimbilia, nikamkabidhi pesa zake. Nikawa naondoka zangu. Akaniita, "Kaka, kaka, naomba nikupe angalau hata 100,000 ya maji." Nikamwambia sihitaji, nimefanya kwa ajili ya Mungu. Sina tamaa mimi. Alafu isitoshe, inaonekana mume wako ni mtu hatari sana. Akija kugundua kuwa mimi namfuatilia kuja kuzichukua mali ambazo wewe alikuua ili azimiliki yeye, wewe unafikiria mimi itakuwaje hapo? Au unataka niue na mimi ili tuwe marehemu wawili hapa mtaani? Hebu niache mimi. Kwanza hapa nilipo wenyewe nina njaa. Umeona? Alafu unakuja kuniletea kazi za kipumbavu pumbavu ambazo hazina miguu wala kichwa. Siwezi kufanya mimi hiyo kazi.
Una njaa? Nifuate.
Msubiri kwanza. Kwani huyu vipi? Mbona naona kama anatufuata? Maana muda mrefu namuona kila kona tunayopiga na yupo nyuma yetu. Vipi, unamfahamu huyu?
Anti, huyu rafiki yangu alikuwa amekuja ameniambia kwamba hivi anasikia kiu, kwa hiyo nikamwambia hivi basi twende nyumbani wote aende akanywe maji.
Unasemaje wewe? Yaani akanywa maji kwetu? Kivipi yani? Sinakuuliza wewe kivipi? Na wewe? Kwa nini ukanywa maji kwetu? Ina maana kwenu hakuna bomba? Nakuuliza wewe, kwenu hakuna bomba? Yaani unataka kuja kunywa maji kwetu, ututie hasara, mwisho wa mwezi uwe na bili kubwa, si ndio? Alafu nyinyi kwenu muwe na ahueni ya maisha. Sasa nisikize nikwambie wewe. Nenda kanywa maji kwenu. Sisi hatuna maji ya kugawa. Au una njaa, unasingizia una kiu, ili uje kwetu unywe maji na ule kabisa, si ndio? Sikiliza. Peleka njaa zako huko kwenu. Toka hapa. Kaone visikio ndi. Twende naye. Kuna sehemu tunapitia kwanza, alafu tutaenda nyumbani, sawa? Haya, twende.
Nisikilize. Huyu mama humu ndani anaitwa Mama P. Na mdai milioni 1. Na hana taarifa yoyote kuhusu kifo changu.
Unamdai yeye?
Nini sasa? Si ulisema una tamaa ya hela? Inabidi ujifanye mdogo wangu Ili ukadai hiyo hela. Itakusaidia kwa siku kadhaa.
Imeisha hiyo.
Wewe unaenda wapi?
Sinaenda kudai hela yetu.
Halafu utamwambia umetumwa na nani?
Dada Mariamu.
Hanijui kwa jina hilo.
Anakujua kwa jina gani?
Kibonge Tikisa.
Enzi za uhai wako ulikuwa unatikisa nini? Au basi.
Kase!
Mamkubwa.
Binti yangu, tamu yangu.
Sawa. Haya mama. Hamna shida. Nimekuelewa. Kaka, samahani sana. Hapa nimetoka kuongea na mama. Alikuwa anaomba radhi sana kwa kuchelewesha deni la dada yako. Alikuwa anamtafuta kwenye simu bila mafanikio yoyote. Na nimeongea naye sasa hivi kwenye simu, kasema hivi hali ni ngumu sana. Kwa hiyo kukupa hela yote. Alikuwa anaomba au anakupa laki kila siku ndani ya siku 10. Kwa hiyo kila siku iwe asubuhi au jioni, wewe unapitia kuja kuchukua hiyo pesa.
Oh, kwa hiyo laki tunachukua?
Eh?
Eh? Unajua nilikuwa najaribu kuzungumza na dada kwenye headphone.
Ngoja niingie ndani afu nikuletee hiyo pesa.
Sawa sawa.
Acha ujinga. Wewe unajua kabisa huyu hanioni afu unaniuliza tena mimi. Umeona alishaanza kushtuka hapo. Alafu nisikilize. Sio hapa tu. Huu mtaa karibu nyumba kama 20 hivi na wadai. Nikiunganisha inaweza ikawa milioni 30. Na zote nataka wewe mwenyewe uende ukazikusanya. Zio za kwako. Ila kwa sharti hili unifanyie kazi yangu.
Yaani nilivyotoka kule nyumbani kwako, nikaenda moja kwa moja mpaka karibu na shuleni kwao, ili nimchukue mtoto nimlete eneo la tukio tumuue kama tulivyokuwa tumepanga. Nilimpata kabisa huyu hapa, yani namuona kabisa hapa, nimemshika na mkono ili nimlete huko, lakini ghafla akatokea mamake mkubwa kutoka huko kijijini huko. Mungu wangu, yani huyu kibilikizi karibu misheni yangu yote, huwezi amini yani. Unajua nimeshua paa mwenzako. Yaani nikashindwa kabisa la kufanya pale. Nikabaki tu namwangalia, nikaanza kumchekea chekea, yani kinafiki tu. Yeye akamchukua mtoto. Kwa tulichokifanya pale, wote tumerudi hapa nyumbani. Sasa mzee, ningefanya nini mimi? Nikifanya sasa, unanilaumu. Mimi mwenyewe sijapenda yote yatokee hayo. Unadhani pale mimi ningekuwa na neno la kufanya kweli pale? Sikuwa namna mimi ya kufanya. Ndio unaelewa jamani, usinilaumu sasa. Ah! Sikiza sasa nikwambie. Unajua nini? Iko hivi. Siku bado haijaisha. Na giza bado halijaingia kabisa. Tuna namna nyingine ya kufanya hapa. Wacha mimi niende zangu ndani nikamchukue mtoto. Ndio nitamzugisha kwa namna yoyote ile. Nitasema hata anisindikize dukani, watakubali tu. So naamini mimi nampenda sana yule mtoto.
Hakuna kitakachoharibika hata kidogo. Wewe niamini mimi bwana. Kwa nitakavyomchukua tutoka naye mpaka nje. Na pia nitampeleka eneo la tukio. Nitamweka katikati ya barabara kama tulivyokuwa tumepanga. Na nikishamweka pale katikati ya barabara, wewe utakuja na gari spidi, utamgonga na kumuua hapo hapo. Yaani hapo tutakuwa tumemaliza mzizi wa fitina kabisa yani. Ndio. Kazi itakuwa imeisha. Hivyo yani ni simple tu. Basi sawa. Wacha mimi niende ndani. Sawa.
Wakati nipo kijijini nimeambiwa Kathy atauawa na mtu wetu wa karibu. Kumbe ni wewe.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya. BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu.